Katika mtaa wa Dagoretti jijini Nairobi, John Waweru anaendeleza biashara yake ya kuuza nyama dukani. Biashara hii inamhitaji asimame kwa muda mrefu na hilo limekuwa chanzo cha ugonjwa wa vidonda vya miguu.
Hii wound venye ilikuja, kilianza ka spot kadogo kwa mguu, alafu mguu ikafura kiasi. Sasa kufura ika burst. Sasa kuburst ikanisumbua like for one year hivi.
Changamoto alizokumbana nazo John katika kipindi hicho, ikiwemo uchungu wakati anaposaka riziki, zilimpelekea kusaka matibabu. Hata hivyo, wosia aliyopata hospitali aliupinga.
Hospitali ya kwanza kuenda niliendaga Kijabe Hospital. Wakaniambia hiyo mguu it can't be treated. Either ufanyiwe grafting ama mguu itolewe. Kaenda German Hospital tena wakanipatia the same same story.
Safari ya kusaka matibabu ilimwelekeza katika hospitali ya Lions alikopata matibabu angalau bora kushinda aliyopendekezewa kwingineko.
Bado naendelea na treatment, lakini huyo daktari ananiambia there is nothing to worry about. Naendanga Monday and Thursdays for dressing.
One leg is lost every 20 seconds somewhere in the world, and 85% can be prevented.
Vidonda vya miguu vinaweza tokea kwa mgonjwa anayeugua kisukari, magonjwa ya moyo, virusi vya HIV na pia magonjwa yanayopunguza nguvu za kinga mwilini.
Patients' complication arise from poor control of the blood sugars and also nerve damage.
They feel numb all the time, their feet burn, they become very hot, their feet stop sweating.
There is reduction in blood flow to the feet.
If it's a blood flow issue, what patients will often describe is wherever they walk, it hurts.
Daktari Fabian Collis ambaye ni mtaalamu wa afya ya miguu katika hospitali ya Lions anadokeza gharama ya tiba ya vidonda vya miguu mno, akiangazia wanaougua kisukari. Kila anayeugua kisukari ana uwezekano wa asilimia 25 wa kuugua vidonda vya miguu.
If you are a diabetic, when you go to see your doctor, take your shoes off. Advise your doctor to examine your feet. If a patient ends up with a diabetic foot ulcer, this cost now goes up to 10,000 to 20,000 shillings. If they end up in hospital with a diabetic foot complication, they end up spending about 30 to 50 to 60,000 shillings a day. And if they end up with an amputation, it can cost up to 200 to 500,000 shillings.
Yote haya yanaweza kuzuiwa iwapo Wakenya watazingatia vipimo vya afya ya miguu yao katika hospitali vinavyogharimu takriban shilingi 2,000 tu. Ben Kirera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.